Sijui nimekufananisha.
Umenifahamisha na nani?
Etutu.
Ndio.
Etutu photographer.
Ya, ndio mimi Etutu photographer.
Samahani.
Bila samani.
Unajua mimi katika vitu ambavyo navipenda mimi kwenye maisha yangu ni kupiga sana picha. Sasa nimepita huko mtandaoni huko, nimegundua unapiga sana picha nzuri za photoshoot.
Ah, asante. Na je, hiyo huduma ulikuwa unataka kwa lini?
Naomba nisaidie namba yako. Nitakucheki.
Haina noma. Ah, hivi wewe ni mgeni mtaa eh?
Eh, mimi mgeni, nimehamia juzi kati tu hapa.
Na ndio maana sijai kuona hata siku moja.
Sasa hivi nimefurahi pia kuonana na wewe.
Haya. Asante.
Haya, bye.
Karibu sana.
Ah, wazee wa Kitonga.
Mwamba.
Chodo kismati.
Yaje?
Ushawahi mapema kijiweni.
Ah, unyama mwanangu, si unajua kazi yetu ndugu yangu.
Vipi? Leo mazingira yapo?
Ah, kitonga kipo lakini pia kinasuasua.
Ndugu yangu nina kipengele. Yaani nina picha za watu kama 50 toka jana sijazituma kwa sababu sina bando. Maana moja kwenye kitonga hapa niweze kuzituma kaka.
Yaani kama kawaida yako.
Ah.
Yaani wewe lazima uwe mzembe tu. Unapomfanyia mteja kazi, hakikisha mteja unamtumia picha zake kwa wakati.
Kaka utafanyaje tena mtoto hela ya bando hauna unafanyaje?
Huo ni uzembe.
Hata hao wenyewe wangejua kama tunakaga nje tunadoea bando. Wangeshatufukuza hapa.
Ushaanza mambo yako, acha kuzalisha kazi yetu mwanangu.
Pia kaka unajua kabisa kazi zetu sasa hivi zina changamoto ndugu yangu.
Ni kweli.
Hata wapishi sasa hivi wana makameramani wao. Sijui watu wenye vikao wana makameramani wao kaka. Kazi zinakufa kabisa yani. Vipengele tupu yani.
Sasa mwanangu utafanyaje?
Kaka, tena juzi kati hapa mimi nimepata tangu mteja mmoja, dada mmoja tu mlembo mlembo hivi. Naambia sister picha 10 kiasi kadhaa. Ni bora hata nitumie simu tu. Mbona simu ina kamera nzuri kuliko hata kamera yenu? Nikaona si ndio yale yale tena.
Sasa mimi watu wazana bishana nao. Watu mimi siwezi kubishana nao. Kwa sababu huwezi kufananisha simu na kamera. Ni vitu viwili tofauti. Kamera ina lenzi. Kamera ina vitu vingi sana. Na simu ni simu. Yaani simu kamera ni kwa emergency tu mwanangu.
Utafanyaje sasa ndugu yangu?
Bwana, ndugu yangu, tupambane. Mungu akiamua kubless, Mungu ana bless tu.
Neti kweli iko chini kaka. Picha 50 tu zinaenda taratibu hivi.
Bwana, simu mwanangu. Simu ya kazi mwanangu.
Ah, kaka si tuambizane basi ndugu yangu.
Huyu mteja wangu. Hello. Eh. Haina shida, nakuja hapo. Anipatie kama dakika 5 ndio nimefika hapo. Oya. Mimi nakuacha mwanangu.
Kaka nije na mimi basi niunge.
Wewe endelea, endelea. Ah, uko tayari? Twende basi sehemu ya kupigia picha hapa. Simama hapo mbele. Ah, naona jua nao lishaanza kuchoma ile. Lakini haina shida, tena kuifanyia nini? Tena kuipunguza mwanga wenye Adobe. Simama kwa hapa. Simama kwa hapa. Yes. Ah, twende pose. Nione pose, pose gani? Niko poa eh? Yes. Ah, apige. Twende. Tabasamu kidogo. Good. Haya. Hiyo ni nzuri. Haya, twende pose nyingine. Yes. Haya, hilo pose la pili jitahidi kulibana tumbo kwa ndani hivi, sababu tumbo si kuonekana. Mara nyingi huwa mnalalamika sana mnaonekana matumbo. Kumbe shida ni ninyi wenyewe. Yes, nzuri. Ah, nenda nyingine. Ah, no. Twende pose lako lingine. Haya, hilo utalivuta nani? Utavuta tu. Geuka, geuka hivi. Geuka hivi. Shika ngoja. Weka mkono hapa. Shika X hapa. Alafu moja utaweka kwa hivi. Umeona? Yes. Kokote. Hapo. Ah, tumbo livute kwa ndani. Livute kwa ndani. Hapo tabasamu. Asante. Yes. Nzuri. Haya, la mwisho geukia kwa hivi. Angalia kule, angalia nyumba. Rudi nyuma kidogo hivi. Haya, angalie. Niangalie mimi. Utakaa kwa hivi.
Alafu unajibinua kwa hivi, unajibinua hivi. Na wanawake na nyinyi unajibinua hivi kidogo, shika hapo kwenye nyashi. Yes. Asante, nzuri. Good, haina shida. Nzuri, nzuri sana. Yes. Ah, hiyo nyama sana. Badilika. Maua uko sawa eh? Kwanza nikusifie. Una nguo nzuri sana. Na hizo nguo zimekupendeza, ni nguo ambazo hazikatai picha aina yoyote. Haya, tunaenda pozi nyingine. Nataka ushike nywele. Shika nywele. Kama unaivuta hivi. Yes. Hapo iko good. Haya, napige. Sawa eh?
Sawa.
Haina noma. Hapa. Yes. Haya, hapa. Angalia. Ipo?
Nzuri.
Nzuri. Basi haina shida. Haya. Tunamaliza eh? Nyingine. Nyingine mkono wako. Mkono wako mwingine. Fanya kama unatengeneza ileni kwa mkono mmoja. Kwa mikono yote miwili. Nzuri. Iko good. Alafu pia zingatia sana tabasamu. Mimi napendaga sana nikimpiga mtu picha awe na tabasamu. Yes. Tabasamu. Na alafu kingine kama unaubinua hivi mguu kidogo. Iko poa, iko good. Alafu kwa
Yaani kaka, huwezi ukaamini. Yule mtu nilikwambia siku ile sio namtumia picha zangu, sijui mtandao unasumbua. Bwana, si nikamtumia zile picha ndugu yangu. Kaka, kujisumbua kote mapicha 50. Eti picha zote umenitoa vibaya, mara hapa nina kipele, mara hapo hajaniedit vizuri, kaniambia ni edit tena zile picha kaka. Kaka nimesumbuka.
I'm sorry.
Yeah.
Hello? Fresh. Ya, niko poa. Niko hapo unaponikutaga. Haya, fresh ya mama. Poa.
Oya. Mteja nini?
Ah, tuendelee ndugu yangu.
Alafu kazi zako wasemaje mwanangu? Sasa mwanangu kwanza ndo mteja Mungu kanitibua. Kwa hapa kaka nimerudia picha, nimeedit picha zote. Sasa hapa ndo namtumia hizi picha. Ule wake tena ananiambia eti sijui picha naona nini, sijui nini kaka. Nachukua namba yake naifuta na nablock kabisa kaka, siendelee kunitafuta. Wateja wengine ni chief chief.
Nisikize mwambie ndugu yangu. Wateja wenyewe wa taabu. Unajua wateja wanatoka taabu. Na wateja wabidi wanyenyekee. Mimi naona cha msingi hakuna mteja asiyekuwa msumbufu. Wateja wengi ni wasumbufu sana.
Kweli wewe.
Wateja kama unajua mimi nafanyaje? Mteja kama unataka umuite ofisini, unapomuita ofisini pale, unapoedit pale, unapoweka kala, unamwambia je, kala umeridhika nayo? Akwambia umeridhika nayo sawa. Unamtengenezea picha zake unampatia.
Kweli kaka, umenishauri kitu. Hapo nitaita Imadi akae kala yeye.
Etutu.
Naam.
Samahani, nakuomba mara moja.
Nakuja.
Ah, haya no.
Vipi?
Fresh.
Samahani. Naomba tuongee mara moja ndani.
Ah, poa ina.
Huyo mpuzi demu wake nini? Huyu mtu ananificha bana, mimi nitamuuliza.
Usinifikirie vibaya.
Naomba uniachie. Hicho ndio chonitia mimi hapa.
Unajua nini? Toka nimekuona nimekuelewa sana, yaani natamani tuingie kwenye mahusiano mimi na wewe.
Mau, wewe ni rafiki yangu, tena wewe ni bosi wangu ambaye nakufanyia kazi nzuri na tena katika kazi ambayo nakufanyia unaridhika. Mimi siwezi kuingia kimapenzi na wewe hata siku moja, na nakuheshimu kama bosi wangu, na umeniita hapa kama umenitia jambo hilo, mimi niache tu niondoke.
Etutu, mimi nimekuelewa, nimekuwa mtumwa wa penzi lako, naomba unielewe.
Hivyo unajua ni mwanamke mzuri sana, unatambua?
Wewe ni mwanamke mzuri, ukipita barabarani hakuna mwanamume yote ambaye atakuacha bila kukuita. Why mimi? Why mimi photographer? Mimi niko kwako kwa ajili ya kazi. Umenisikia? Sipo kwa ajili ya kimapenzi. Na tena nimekuheshimu sana mpaka nakaa nazungumza na wewe mpaka muda huu. Nimekuheshimu sana wao. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kama unahitaji mwanamume, tafuta mwanamume mwingine, wala sio mwanamume mimi.
Basi sawa. Japo hata kwa leo tu.
Mao, unazungumza kitu gani? Hivi hicho kitu unachokizungumza unakisikia katika masikio yako? Au kinakutoka tu katika kinywa chako hicho? Hicho kitu kwangu mimi hakipo. Yaani hicho kifute kabisa katika akili yako.
ETUTU. Yaani huyu ataingia kwenye kinyang'anyiro zangu.
Hivyo mwanamke ananichukuliaje mimi? Ananiona mimi za mwamwa au zero brain? Mara ya kwanza aliniita location nipige picha, akanitia biashara za kimapenzi. Na leo hii ameniita nyumbani kwake ananitia biashara hiyo ya kimapenzi. Nikimwacha mimi nitaonekana anisi na sio mwanamume rijari. Sasa mimi naweka kazi pembeni, ole wake ajichanganye cha moto atakiona.
Hey baby. Umefika wapi? Upo getini? Ah. Jamaa wangu nianze na samahani bwana, naomba nisamehe. Kwa sababu muda huu yani kuna watu wamenipigia simu inabidi nikawapigie picha sehemu. Na hapo unavyoona tayari nishajiandaa, najua kwamba inabidi tuonane mimi na wewe, lakini inabidi niende kwanza nikatafuta hela. Sawa, ndio maana mimi nikatanguliza kwanza samahani. Wewe kuhusu hiyo bodaboda usijali. Mimi na kuna pesa nakutumia kidogo kwenye simu hapo. Geuza naye, afu utampa hiyo pesa, alafu tutapanga siku nyingine. Ndiyo baby, Jumanne ni siku yetu ya kupumzika, lakini sasa imetokea kazi ghafla. Mimi mwenyewe sikujua kama utapiga simu leo. Huwezi ukaamini mimi nilikuwa nimekupania, nimejipanga hatari. Nilivyokumisi. Ah, sasa kurudi saa ngapi mpenzi wangu? Mimi sitaki ukae hapo uboreke kwa sababu naenda kushutia harusi na masuala ya harusi hayatabiriki. Sometimes inaisha saa 6, kuna muda saa 7 mpaka saa 8 wengine wanaenda. Ndio na nani ni leo tu. Nadhani kesho Jumatano nitakuwa niko free pia. Usinune bwana. Nakupenda mke wangu, umesikia? Bwana usinune, nakupenda. Ah, ni chumba basi kama mwenyewe hujakasirika. Basi wangu chuma mume. Nakupenda. Ndio mke wangu, naomba nikasema samahani bwana. Lakini kesho naamini nitakuwa niko free. Kesho Jumatano nitakuwa niko poa. Haya, nakupenda. Sawa basi, ngoja mwenyewe niwahi. Ndio nishajiandaa ni chapu, tunataka nikimbie hapo. Lazima kwanza tutafute hela mama. Bila kutafuta hela tutafanyaje sasa unafikiri? I love you. Haya, poa, baadaye basi. Ukifika niambie. Haya, poa.
Shoga yangu, leo hiyo simu utasema mpya. Kila ninalokuuliza cha kuguna unaguna, cha kutokuguna umeguna. Kwani una nini leo?
Wewe acha tu shoga yangu. Mwenzi una penzi jipya.
Mtoto mbaya umepata penzi jipya.
Sasa je?
Haya na wewe shemeji yangu White.
Huyo? Ah, huyo nishambwaga chana. Yaani huyo hana hata type zangu kabisa. Yaani nimepata mwanaume wa ndoto yangu.
Wacha we. Kwa hiyo niwe kile kirangi yaka. Kwa hiyo mbona mwanaume wa ndoto zako ehe?
Nimepata mwanaume mrefu, mweusi. Mzuri dada.
Ana kitambi cha kuvutia simu ah.
Ah, yaani wewe shoga yangu iache.
Anaitwa nani shemeji yangu mpya?
ETUTU ndugu yangu.
ETUTU. ETUTU, mbona kama hilo jina sio geni kwangu. ETUTU huyu huyu au?
Wewe unamjua ETUTU gani? Maana mimi ETUTU wangu ni photographer.
Simjui. Ila kama ni huyo ETUTU photographer ambaye mimi namfahamu, ni maarufu sana Instagram. Anafanya kazi ya kushuti harusi, anapiga picha kali, edit akikuedit mama. Utajikataa kwanza mwisho wa picha.
Muone.
ETUTU, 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 ETUTU. Sio huyu.
Eh, ndio shemeji yako.
Ah, kumbe huyu mwenye uso kuteleza. Ah, umepata udugu wangu.
Shemeji yako sasa hivi.
Ah, ila maua wewe una dogo. Kwa hiyo white bye bye.
Ah, wewe achana naye kabisa.
Mimi mwenye shoga yangu nipo na wewe. Yoyote. Mimi shemeji yangu bendera mfata upepo. Sina kazi mbaya. Haya shoga yangu, si unajua kipindi cha leo tunaingia saa ngapi?
Saa 7.
Na hii ndo saa 7 hiyo inakaribia. Ngoja mimi leo niwahi kuoga. Maana ukiendaga kuoga wewe unachukuaga sana muda.
Haya, natangulia nakuja.
Nikimaliza mimi chapu, sio tuna malemba lemba.
Haya, nakuja.
Wewe vipi?
Yaani shoga yangu yani nahisi kama tumbo linauma vile.
Hivi unajua una visingizio sana. Sometimes unamlaumu Mungu bure tu. Ukisapu utaanza kusema Mungu hakuoni. Kwa hiyo hauendi.
Hamna shoga yangu, nitaenda tu kesho.
Ah. Haya bana, mimi natoka. Sema basi usonge hata ugali. Maana wewe ni mvivu. Naweza nikatoka hapa nikaenda chuo nikarudi nikakuta bado hata hujapika. Haya poa.
Nimesonga.
Pole.
Haya poa.
Shaka Zulu malume.
Tajiri.
Naona umewahi.
Kaka, na njaa, kwa nini siwahi kazini?
Au sio?
Niambie ndugu yangu.
Yaani hilo ni jambo jema sana.
Kweli kabisa.
Mbona umevaa hivi ndugu yangu?
Kaka, hapo wenyewe nilikuwa na kipengele changu, nilikuwa na haraka hatari. Siwezi kuvaa hivi, nguo ziko humu kwenye begi.
Yaani kama umebeba nguo hapo umefanya jambo jema. Kwa sababu sisi tunaenda kufanya kazi za watu. Na kazi za watu tunatazamwa na watu. Nitaka nishangae unaenda ukumbini mwanangu umevaa hivyo, huko mbele pale unapiga picha afu unaonekana uko kama hivyo.
Kaka, siwezi kuvaa hivi, ndio maana nilikuwa na haraka nikasema ngoja nguo nitie humu nitavaa ukumbini huko.
Hivyo unajua mabosi wetu wanatuheshimu na sisi tunawaheshimu.
Na sisi tuna kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwazingatie. Alafu ishamtokeaga mpiga picha mmoja hivyo hivyo. Amevaa ovyo ovyo, amevaa rafu. Lakini alipofika pale ukumbini pale, bwana wale mabosi walimkatalia, wasema kabisa huyu sio mpiga picha wetu. Amina nachokwambia yani.
Hatari.
Sasa cha msingi ndugu yangu, hapo usipoteze muda. Hapo mnombo request.
Ushaanza. Mzee wa Kitonga, una bando la maana.
Hebu acha mambo yako. Shaka Zulu. Ishaanza ujinga ujinga wako.
Leo tunaenda wapi?
Ah, request na Mlimani.
Wewe mambo ya mlimani. Na hivi nina ofa hapa chap chap. Napunguziwa bei. Mlimani. Mlimani. 7,000 mwanangu.
Saba eh? Mbona umekuja hela nyingi sana ndugu yangu?
Hela nyingi wapi kaka? Yaani hapa wenyewe nina ofa hapa, lakini kwa sababu sinatumia bajaji sio bodaboda.
Ah, poa poa. Mwanangu sorry.
Kwa nini?
Hapa kuna kitu nimekumbuka mwanangu. Hapa nimesahau betri.
Ushaanza. Ushaanza hizo.
Nimesahau betri.
Kila kitu wewe unasahau wewe. Mimi bwana ndo niko na haraka, lakini sisahau kitu. Stendi zote ninazo.
Nisikize mwanangu. Tunavyozidi kuongea hapa vipi? Kwa hiyo tunataka kufanya kazi na beti moja.
Sawa nakuelewa, lakini hapo nisha request dakika 5 amesema.
Hapo usicancel, tufanye kazi kwa amani, beti moja tu tufanye kazi kwa amani. Nisikize. Dakika 5 nipatie, mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi mwanangu, usijali.
Chapu basi wai.
Wewe kuwa na amani Shaka, kuwa na amani. Shaka Zulu malume.
Hamna bwana, Yesu unasahau wewe bwana. Cancel hapo tena.
Hello. Geti lipo wazi tu waingia.
Moja kwa moja.
Huyu mtu ambaye ameniambia dakika 5 mpaka sasa hivi. Haya, Bolt itafika hapa haijafika? Ngoja nimpigie mbwa. Hapo kile tena simu. Bwana cancel mapema hii Bolt. Jangaja kuingia magharama na hapa sina tano. Sasa ndo mwenye kazi atajua mwenyewe. Namsubiria hapa akizingua ndo zangu mtanda mpiga mke wangu aje. Yaani nimeacha mazingira leo kupiga mazingira. Yeye ajifanya moyo ngoja. Na kubibishana mama. Yaani jamaa kila siku anakuwa na masababu yake. Beti ndo mpaka sasa hivi.
Huyu Shaka Zulu ameenda wapi? Ina maana kashindwa kunisubiria dakika 5 nilizomwambia. Huyu ananichanganya. Au itakuwa imekuja usafiri ameondoka nao.
I'm sorry, but the person you called has a voicemail.
Yaani simu inaita tu apokee. Shaka Zulu pokea simu. Ah. Ah, nikata. Huyu jamaa huyu. Ah. Pokea simu uniambie uko wapi wewe. Ah. Kama ushaondoka simu upokee simu uniambie umeondoka nikufuate. Ah, imekata. Odi. Odi. Na saizi.
Salama.
Samahani, Shaka Zulu yupo?
Yupo.
Naomba unitie.
Na mgeni wako.
Ah, nakwaje?
Shwari.
Baby. Ingia ndani hapa.
Mwanangu mtu wa ajabu sana. Mimi sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe.
Yaani kunisikilizia mwanangu dakika 5 mimi nakuchukua beti leo usharudi nyumbani uko na mwanamke saizi hapa.
Etutu, kati yangu mimi na wewe nani kazingua? Wewe pale umeniacha muda gani? Na umeniambia kwamba unarudi muda gani? Wewe nisingejiongeza mimi na maana kucancel ile Bolt ya sala ingeingia kwangu mimi.
Wewe Shakazulu mjinga sana. Yaani wewe ni mjinga sana. Yaani wewe Shakazulu unathamini mwanamke kuliko kazi. Haya, mbona na mimi nikupigia simu upokei? Yaani umeshindwa kunisubiria mimi dakika 5, kwambia dakika 5 mimi nakuja Shakazulu. Mimi nafika pale nakuta peupe.
Wewe Tutu usifanye mtoto mdogo ndugu yangu. Ushanielewa? Mimi nimepiga sana simu zako upokee. Piga sana simu mbani kama oya. Ngoja nikanseli zangu Bolt nisije kaingia hasara. Na niisha kwambia toka asubuhi kwamba natoka nyumbani nimeacha kipengele kwa sababu ya kazi yako wewe. Sasa nimefanya hayo yote lakini ndugu yangu hujajali hicho kitu. Na mimi ikabidi nimpigie mpenzi wangu arudi zangu nyumbani niendelee na mambo yangu mengine.
Nisikilize. Tusipoteze muda. Niambie tunaenda kazini, hatuendi kazini.
Sikia ndugu yangu.
Eh?
Najua kabisa ninachokiongea lakini wewe ndio umezingua kuliko hata mimi. Ushanielewa? Wewe bwana mimi ndani na kipengele changu. Wewe naomba tutafute mtu mwingine kwa leo.
Ukweli mimi sijawahi kuona mtu ajabu kama wewe. Sikiliza. Haina haja ya kupoteza muda. Hebu nipatie vyombo niende zangu kazini.
Sasa usitumie hasira, tunaongea tu kama wanaume.
Wewe nipatie vitu niondoke bwana, unanichelewesha kwa sababu gani? Mimi biharusi kashanipigia simu na nishamdanganya niko njiani. Hebu nipatie vitu niondoke ndugu yangu. Ndugu yangu mtu ajabu sana. Yaani unathamini mwanamke kuliko kazi? Mimi sijawahi kuona hichi kitu. Wenzangu wanatafuta pesa ili wafanye starehe, unaacha pesa unafanya starehe. Nipatie begi langu. Nipatie begi langu bwana, mimi nishanikera.
Sasa ukisema umebadilika,
Osha mzingua mwanangu, haina noma mwanangu.
Wewe umeniacha pale mimi muda mrefu lakini.
Haina noma pamoja. Fresh mjanja wewe. Wewe unanibia kazi yangu, mjanja wewe ndugu yangu. Haina noma.
Karibu.
Asante, nimewamisi sana. Rafiki yako Bahati nimempigia simu apokei, na wewe pia nakupigia simu yako haipatikaniki. Kuna tatizo?
Hamna hata tatizo, ila nimemwacha chuo, ana kipindi.
Ana kipindi?
Eh.
Kilichonileta hapa Bahati, yani pesa zangu mimi hajanipa. Yeye ndo maana kimenileta hapa, afu simu zangu apokei kitu kama hicho yani. Yeye ndo maana yani nimeona nije kwa sababu mzigo umeniishia.
Ah. Basi labda rudi kesho utamkuta.
Basi akija naomba mwambie Sheila amekuja kufuata hela yake.
Haya basi sawa.
Haya. Okay, basi mimi naenda.
Karibu ndani kwanza.
Asante. Tunaelewa tena niko kwenye biashara, kwa hiyo siwezi nikakaa. Wakati mwingine basi.
Haya poa.
Haya, wewe na mchana mwema.
Haya, karibu sana.
Yaani sasa mke wangu hapa niko free kuanzia sasa hivi hata mpaka kesho au mpaka usiku, ni wewe tu utaniambia nataka kuondoka.
Lakini baby, kwani uko unafanya nini nje?
Naam. Achana naye bwana. Unajua wakati unanipigia simu na kwambia kwamba usije nimepata dharura, yule jamaa ndo alinifanya mpaka mimi nikwambie wewe ugeuze nyumbani. Kweli kapata kazi kanicheke, nikaona kweli nikapata hela. Lakini mpenzi wangu kanikalisha sehemu yule mjinga, sio ameenda kufanya mambo yake gani. Mimi nikasema asinichanganye, na mimi ndo nikakupigia wewe. Nikwambia njoo nyumbani, sasa hivi ataniambia nikafanye tena kazi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ule mpuzi kashaondoka, unanijuaga mimi. Mimi sio mzee wa kimoja tu mpenzi wangu. Yaani hapa vitano mpaka nimalize 10 ndo naondoka.
Ndio mwana.
Sasa
Baby, yani yule mtu alipokuja basi nilikuwa nasema sijui ndo anaondoka.
We? Naanzaje? Na ulivyo mtamu unaondokaje? Yaani bora niache kazi sio nikukosea mpenzi wangu. Sasa hapa wasije wakaja kutugongea tena, tuweze tuchumbani.
Sawa baby.
Jamani, toto hilo. Leo sitoki mimi.
Maua mpenzi wangu, unatoka wapi?
Maua mpenzi wangu. Mpenzi wako nani? Na anatoka wapi? Inakuhusu nini?
Unataka kuniambia huu mtaa mzima kuna mtu ambaye afahamu kama mimi ndo mpenzi wako? Eh? Hebu acha masiala bwana, unatoka wapi?
Wewe haikuhusu. Na kuhusu swala la kuniita mpenzi, Sitaki, sawa? Mimi sio mpenzi wako. Sikujui, hunijui. Na kwanza wewe sio type zangu, upo?
Aha, kwa hiyo zile zawadi ulizokuwa ukipokea nyumbani, wewe ulikuwa unafikiri zinatoka wapi? Zilikuwa zinatoka kwangu.
Kwa zawadi gani labda uliokuwa unanipa wewe? Kwa kipi cha thamani ulichonipa cha kwako wewe? Kipi? Kwanza nikwambie kwa taarifa yako, mimi na wanaume weupe aka sinaga hata shobo nao. Sawa? Tena siku nyingine ukiniona barabarani, ukinikuta, sawa? Na ukome kuniongelesha wala kuniita baby mbele za watu. Mimi sio type yako. Nishapata mwanaume wa ndoto yangu, upo?
Aha. Kwa hiyo nimekupendezesha mtaani sasa hivi unalinga unajiona wewe. Zile zawadi zilizokuwa nikileta na sasa hivi unaona vitu vingi tofauti. Sasa nisikilize nikwambie. Hizo zawadi nitaendelea kuzileta na mpaka kesho na kesho kutwa. Mimi ndio mtoto wake haya bwana. Mahaba nayajua kama wewe unavyojua wewe sasa. Hala. Tutakutana huko. Fanya mtoto anakuwa kama mambo mengi sana hivi.
Umkae. Umkae. Hodi. Hodi hodi. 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 Maua. Yaani hapa sasa leo kuna chimbika hapa. Mimi nakwambia na sitoki hapa mpaka nipate hela yangu mimi. Oho.
Mzangu.
Mzee wako nani? Shikamoo ya nini? Shikamoo ili iweje sasa unaniambia shikamoo? Kikubwa kikubwa na cha ukweli, leta hela yangu. Hela yangu ya kodi leta hapa. Sitaki hata masiala. Nawatumia message hamjibu, nawapigia simu hampokei. Yaani kila ninachokifanya mimi nimejaribu kutumia WhatsApp na kwenyewe naona tiki tu, lakini kunijibu hakuna. Kwa sababu gani? Sasa hapa leo leta hela yangu.
Sasa mzee wangu ndio unapiga simu, nilikuwa chuo ndio maana sikuweza kupokea simu yako. Nilikuwa naomba tu univumilie baada ya wiki mbili.
Sasa mimi unanieleza mambo ya chuo ya nini? Yaani umeona kwa maana sana chuoni kuliko kwenye mjengo wangu hapa. Hapa kila siku upo hapa. Eh? Yaani ukulu unakothamini ndio huko chuoni, si ndio? Halafu unaniomba wiki mbili. Nisikilize vizuri. Unaniomba wiki mbili. Sasa na mimi naombi tuingie mkaya tukatunge mkataba. Tuingie mkaya umugeke tukutunge mkataba gete yaha.
Sasa mimi sikuelewi ukiongea lugha hivyo.
Uelewi? Wewe mtu wa wapi bwana uelewi? Eh? Tuingie ndani tukafunga mkataba upya. Ule mkataba mwingine wa zamani huo naweza nikaufuta na ukawa maza mjengo hapa. Eh? Jiongeze mama, jiongeze. Sisi wazee tunatakiwa kubembelezwa sasa hivi. Hatutaki kufa mapema. Eh? Watoto kama nyie hivi. Bembeleza bembeleza. Ah, wenzio ache. Wenzio wanafaidika kwa mambo kama haya. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Kama umenielewa, natoka hapa. Ukijifikiria vizuri, nipigie simu, mimi narudi. Tunakuja tunafunga mkataba. Sio yani leo unakuwa maza mjengo hapa, haina shida. Unaweza ukaishi miaka na mimi na majumba mengi ya kila. Sasa hivi nitoke hapa tena niende kwingine. Kesho mimi nakuja. Ila ukijifikiria vizuri nipigie simu. Alafu mimi nakuja tunafunga mkataba wetu tunamaliza. Okay. Wewe ni hivyo. Mimi hilo tu, hilo tu.
Ehe, we Maua. Kiguna njia. Hapa kilichonileta sio maneno mengi. Nimekuja kivingine, sio Aleni unayemjua tena. Kuanzia nguo, simu, kitanda, redio, vitu vyote nilivyokupatia hapo awali na vitaka kuvichukua. Tena humu ndani nataka nikuache na dela tu la kukustiri. Naondoka naenda kuleta guta, nikirudi nachukua vitu vyangu vyote.
Kwani we baba, hivyo vitu ulivyo nilikuomba? Ha? Nilikuomba?
Sio mwenyewe kielele chako ndo ulinunulia ukaniletea. Mimi sijakwambia kitu chochote. Upo.
Aha, unataka nikuonyeshe action ikoje? Ah, wewe unataka action eh? Eh. Nipe na hii simu, nipe na
Sasa jamani ndio unaninyang'anya vyote.
mama na hii kofia si nikununulia mwenyewe. Naondoka, nikirudi naleta guta, nachukua vitu vyangu vyote. Tena nimekumbuka na zile katoni ambazo nileta pale ndani za nguo za ndani, nitakuja kuzichukua zote.
Sasa jamani situongee tuyamalize.
Ng'ang'ana ng'ang'aninde. Sungayamaliza jana. Kazuli wewe. Watu shachoka sisi wewe. Anda.
Hassan, fanya fasta mwanangu. Unajua bibi harusi kashanipigia simu nyingi kama za kutosha. Hii nao simu yake mwanangu.
Niambie bwana, ndamlimani sehemu gani hivi?
Maeneo ya chuo ndugu yangu. Ndio napoelekea huko. Lakini kabla ya yote, hatujafika hapo. Kuna videographer inabidi tumpitie, anaitwa Azizi. Tunampitia hapo chapu kwa haraka, tunasepa.
Sawa, haina shida hiyo.
Shilingi ngapi kwa tumfanyie?
12,000.
12 ndugu yangu hela nyingi sana hiyo. Wewe ndugu yangu Hassan, nisikilize. Na hapa nilipo mimi nina haraka. Cha msingi tusifanye maneno mengi, mimi ndakupatia shilingi 8,000.
Sawa, haina shida, twenzetu.
Shosi. Wewe umekaa zako hapo na cheti, mwenye nyumba alikuja.
We, yule baba alikuja?
Alikuja.
Ehe, anasemaje?
Sasa nataka kodi yake, unajua kodi imeisha.
Ah, tampa bwana hela yake. Maana yote tumejitakia wenyewe. Ila tulikuwa nayo tukashauriana ujinga tukaila. Sasa tutaitafuta tumpe.
Lakini mwenzio anataka tusamee kodi.
He, mbona ndodo kwenye mpalesheni? Kwa hiyo anasamee.
Wewe unafurahia. Lakini anachokitaka yule mzee. Anataka mzigo tulale mimi na wewe.
Jifanye mzee aliyezeka. Atulale. Akapeleke uzee wake huko akacheza anapochezaga. We, akasema silali na watu watu na namna ile mimi. Kama hela yake tujichange, tutafute muda tutampa. Lakini sio we, labda wewe shoga yangu.
Ako.
Mimi silali na wazee. Damu zenyewe zimepooza zile. Ako. Kamua mzee wa watu kitandani kisa ko. Akatampa tu hela yake, lakini kusema eti kulala no.
Na nilimdanganya hela tumepeleka kule shule.
Sawa, ndo tutabidi tufanye tumpe, lakini hilo swala kulala sisi wewe ae kacheza anapochezaga. We.
Ila Bishosti nani yule nani yule? Kuna mdada alikuja, amesema anakudai.
We, Sheila kaja hapa.
Kuendea kuishi na wewe kukopa, kila siku unakopa.
Hapa kajipajuaje?
Labda ulimwelekeza.
Yaani yule ana kiguo chake anauza 3,500. Basi jamani tunadaiana utafikia anadai milioni. Hapana kwa kweli.
Sasa jamani si hela yake.
Tampa, lakini sasa sio ndo kudaiana huko. Mtu anakudai kama anakudai roho. Kitu gani? Tampa. Nilikutana naye juzi kati moja pale njiani, fanya kama unaona. Yaani utafikiri mimi ndo namdai yeye. Nimempiga Kiswahili iko sio cha nchi hii.
Hela sio vizuri, mpe hela yake.
Nitampa bwana. Ehe, mzee wako huyu anapiga. Na mute.
Malizana naye.
We, jumba bovu niangukie mimi. Uliposema mzee mzinifu yule aka na mute. Mwache apige hadi achanganyikiwe.
Atakuja?
Aje tu.
Kama tupo Kongo maniga.
Ndugu yangu Azizi.
Niambie.
Mimi kazi yangu nishamaliza mwanangu hapa. Picha ni hizi hapa nishachambua, angalia.
Nyama ni mwingi.
Picha nishachambua ziko tunatengenezea picha 100. Unaona picha mwanangu zimenyoka na nilizogusa gusa kidogo editing ni hizi hapa, hizi nimegusa katika editing. Mwaji hivyo. Unaona picha nilivyozinyosha ndugu yangu.
Naona mzee nyama.
Mimi huwa nanyoosha mwanangu katika kazi mwanangu. Huwa silembi, lakini ndugu yangu naye nikusifie. Mwanangu unagonga video. Yaani unagonga video Azizi. Uje mwanangu ulinishangaza, kuna shot fulani uliipiga. Yaani mpaka ukalala chini. Yaani mimi nilikuwa zile shot mwanangu zinapigwa tu katika filamu. Kumbe hata pia kwenye harusi unapiga shot kama zile.
Unalala tu mzee.
Azizi mbaya sana. Sasa mwanangu kama nilivyokuambia. Hii kazi ya watu mwanangu inabidi tuitoe kesho. Kesho kutwa watu mwanangu wanasafiri.
Safiri sio?
Kwa mwanangu inabidi upambane hiyo video mwanangu ukeshe nayo. Hiyo kazi tuitoe. Tusipoitoa mwanangu utanitengenezea lawama.
Maisha hiyo. Si unajua mimi mzee nikitulia mzigoni hapa dakika 0 tu.
Na mimi picha zangu hizi ninaziingiza katika simu, ninazituma ili jamaa waweze kunipitia photobook.
Na nakutengeneza photobook sio?
Eh, hao wanatengenezea photobook mwanangu. Sasa mwanangu wa shule atatengeneza picha za makaratasi kweli hapa?
Lakini kuna wengine hali zao ziko ndogo nashangaa anajikwamua anataka picha kama hizo hapo za photo.
Hata picha za makaratasi nikwambieje? Picha za makaratasi hizi zishapitwa na wakati. Photobook ni digital picha, picha za makaratasi zile ni manual. Umeona? Kwa mwanangu unabidi upambanie hicho kitu. Ninachokwambia usije ukaniangusha ndugu yangu. Ndio.
Utapiga, haina shida. Sishafika nyumbani hapa studio yenyewe hapo mwanangu. Nyama nini?
Inaitwa home studio.
Eh, home studio bila idea.
Hatari sana. Chukua mashine mwanangu.
Haina noma, nitachukua tu. Ngoja niangalie kitu hapa. Ah, vipi kazi nini? Maana ushaanza kutukolewa macho kwenye nini hapa? Kwenye simu.
Hapa kuna mteja akanicheki mwanangu. Anataka tukaonana naye. Ili aweze kunipatia advance ya kazi. Wewe una kipengele chake na pia nishaki booking kabisa.
Okay. Ndio.
Kwa mwanangu mimi nikuache basi.
Haina noma.
Basi nakutegemea mwanangu. Si unajua wateja mwanangu, wateja wanapenda kwenda kunyoka hivyo, sio kupindisha pindisha.
On time also.
Kesho kutwa kazi yako kweli nakabidhi kesho, kesho kutwa kwa sifa zao.
Basi unyama. Ela soda si baadaye.
Poa. Fresh. Ah, usijali mwanangu, sasa mimi na wewe ndugu yangu.
Basi haina noma.
Poa poa.
Barida. Ha. Ya nianze hapa hii. Hizi ngoja nizimalize leo leo hapa. Maana sitaki akaja na viporo hapa. Kera. Sasa. Kimjinga naye kanyosha hizi picha mjinga.
Kumbe wao uko nje. Nimeita mpaka basi.
Mimi nipo zangu nje huko nakula upepo.
Kwa hiyo sasa mimi ndo natoka. Maana unajua mjini najua vitu viwili tofauti.
Si utaniletea sasa ile issue?
Eh, nitakuletea ila pesa mbele kama tai.
Eh, jamani. Si nitakuja kukupa hela yako.
Wewe unapenda sana vya bure, ndio shida yako. Mtoto mdogo ubaili. Toa hela hiyo unipe. Mimi siwezi kwenda kununulia. Yaani hapa yenyewe nina vitu vingi vya kununua. Labda ibakie chenchi nikufikirie udugu wangu.
Basi sawa kibaki.
Haya poa.
Ni kweli uko peke yako?
Nipo peke yangu, sio kama baba.
Nisikilize mpenzi wangu. Isije ikawa kama siku zile. Tumeingia katika utamu, utamu ushakolea afu unakuja unakatwa. Hivi unajua hisia kuzitafuta inachukua muda mrefu sana. Hapa tunazitafuta. Naam. Maua, ukweli unajua sana mapenzi. Nataka nikupatie sifa zako.
Sijajua kwa nini nilikuwa nakukatalia ombi lako kwa muda mrefu sana. Najiona kama ni mwanamume ambaye nimechelewa. Nimeenjoy sana. Tena sana. Kipindi unakata kiuno pale, yani ilibakia kidogo niweze kulia. Baby,
Yes, baby.
kuanzia leo mimi ni mali yako halali.
Nimefurahi au tukarudia?
Ah, hapana, mimi nimetosheka. Au hujatosheka?
Nimetosheka, lakini kama unanihitaji mimi nipo.
Basi twende. Nisikize mpenzi wangu. Mimi naomba nikuache. Unisikize? Nikutakie basi mchana mwema.
Haya basi sawa.
Halo, Shaka Zulu. Mambo vipi? Mimi niko poa sana ndugu yangu. Wewe kuwa na amani Shaka Zulu. Mbona mimi nishakusamehe muda mwingi sana, nishakusamehe. Ah, poa. Basi fresh. Kesho mwanangu kuna kipengele cha kazi. Je, una ratiba ya kazi kesho? Haya, kama una ratiba ya kazi, kesho tukutane maeneo ya daraja la Majumba Sita ili kuna njia inaelekea kama huku wapi, huku Mongo la Ndege. Kuna kazi ya kipaimara. Uwai mwanangu, unajua zile kazi mwanangu mapema sana. Shaka Zulu mwalume.
Za saizi kaka.
Salama, mambo ni aje?
Poa za wewe.
Fresh.
Karibu, naomba uniungishe jamani.
Nini? Mambo ya boxer?
Ndio, nauza boxer.
Shilingi ngapi? Mkapo. Hii ni cotton kwa sababu kuna zile boxer zinaitwa 99V. Alafu kuna kampuni nyingine sio inaitwaje? Hii inaitwaje hii kampuni?
Hapana, haiti 99V, inaitwa 9V.
Inaitwaje hii?
Hii hapa hivi inaitwa LKY. Ni cotton kabisa yani. Alafu ni mpya, ni brand mpya.
Elo nini?
LKY.
Weke wewe unaelewa maana yake?
Kwa nini ina maana gani?
Wewe kumsha mbali.
Kwa nini?
Ah, nakumbuka mafuta ya KY. Haina noma. Hii ni shilingi ngapi?
20,000 tu.
We. Ah, mimi zinakupatia shilingi 14,000.
Kaka yangu wewe.
Kweli kabisa.
14 tena sasa nakuwa nimepata faida gani? Zaidi ya kuingia hasara, sio hasara tu, hata pesa ambayo nimechukulia haijarudi.
Hakuna biashara isiyokuwa na pungufu.
Kakangu najua una hela, naomba unisapoti.
Nisikilize.
Yaani tena jinsi ulivyo handsome hivyo kakaangu jamani. Yaani najua una virunda hapo tu. Naomba uniungishe jamani kama dada yako.
Mbona hata mwenyewe ni beautiful girl.
Asante, naomba uniungishe.
Una macho mazuri.
Asante kaka.
Haya. Angungishe. Ah, nabii nikutumie.
Hamna shida.
Ah, nitajie namba yako nikutumie.
06 9 95 96 140.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Moja gani? Jina kuja na Sheila.
Inakuja Sheila. Yeah.
Mwanga yuko shopping.
Nimeona, asante.
Haya poa, na kingine hii namba yako naisave.
Ndio.
Ah, wakati mwingine ukipata boxer mpya nipigie nitakuelekeza nyumbani uniletee.
Ndio. Itakuwa ni jambo zuri. Ngoja kutoa kwenye bahasha.
Ah, poa. Ila hilo umependeza sana yani.
Asante.
Mzuri lakini na mwenyewe umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
Hebu acha hata mimi. Ila tuongee. Namba yako nina.
Tuongea.
Tuongee na shida.
Poa, hamna shida.
Pamoja sana.
Nitafurahi pia ukinisaidia kunitangazia biashara.
Au usijali.
Najua na marafiki.
Haya poa poa.
Okay, poa, shukrani.
Haya.
Haya, uwe na jioni njema. Ehe, Bahati. Wewe nimekuona. Inamaanisha taarifa zangu hujazipata?
Nimezipata.
Alafu ikaaje?
Ndio nilikuwa nafanyia kazi.
Ulikuwa unafanyia kazi unamaanisha nini? Kwa sababu pesa yangu hujaitumia, ulikuwa unafanyia kazi hao.
Yaani wewe ulitakaje?
Subiri kwanza nikuulize swali. Kwa hiyo kama unanidai, hatuwezi hata kusalimiana.
Sasa kusalimianaje kivipi? Siku tatu zimepita, alafu unataka tusalimiane?
Lakini si unajua kama mimi nina mambo mengi.
Mambo yako wewe na biashara yangu inahusiana nini?
Okay? Tambua kwamba wewe ni mfanyabiashara. Kuna kauli ambazo unatakiwa uongee na wateja wako. Haijalishi wamekucheleweshea au vipi, kwa sababu kila mtu ana maisha yake na mambo yake ni mengi. Sasa 9,000 yako isijifanye kwamba ukanidai kwa kunizalilisha barabarani.
Nimekudhalilisha kuna nani hapa? Yaani mpaka useme nakudhalilisha yani.
Okay? Shike lako. Sisi ni people.
Muone vile.
Itutu bana, nini mimi nimelala. Bana Itutu.
He? Wewe mzee kumbe ni mshenzi eh? Ni nini mama kutegenyana hapa mimi nimelala?
Mimi silikuwa nakuamsha, nimeona umelala, nimepiga hodi kule. Yaani ni kumbe usikii, kumbe nikakuona umelala hapa. Sasa nilikuwa nakuamsha tu. Eh?
Afu wewe mzee sikia nikwambie. Ukiendelea na ujinga wako huo wa kushikana na kutekenya tekenya watu tumelala, tena ukome siku nyingine usije karudia.
Sasa kwani kuna ubaya? Hmm? Naona hata siku ile tuliongea bwana kwamba nimekuja sasa tubadilishe mikataba yetu, tufunge vizuri mikataba yetu tulioelewana mimi na wewe.
Ukiendelea na tabia zako za kijinga hivi nitakupeleka mpaka serikali za mitaa. Tena ukae kabisa ukielewa.
Ulipeleka serikali za mitaa kwa lipi?
Ujinga wako unaofanya kwa kutulaghai kwa ajili ya ngono.
Hapo sikiliza. Mimi hii sasa ni mara ya mwisho. Nikija tena hapa nitakuja na Magufuli hapa nifunge hizo nyumba. Sawa? Hata vitu vyenu nitazifungia mmo. Bado hamjanilipa. Mimi nakwambia. Hiyo mimi tabia ya kuacha kunilipa hela zangu mimi sipendi. Hapo mkiambia mjiongeza hamtaki. Huo ni upumbavu. Sikiliza, umenielewa? Nimeshakwambia.
Tutakupa bwana hela yako ovyo.
Acha mambo ya kipumbavu, mimi sitaki.
Wewe mzee mzima mjinga.
Ah.